Heshima, tumpe uthamani. Ndugu zangu, chenye thamani kina gharama. Hebu sema chenye thamani kina gharama.
Chenye thamani kina gharama.
Chenye thamani kina gharama.
Chenye thamani kina gharama.
Mungu hakumpa Abrahamu heshima ya kuwa baba wa mataifa bure. No. Ibrahimu alimheshimu.
Amina.
Alipomwambia mara ya kwanza, toka katika nchi yako ya baba zako na mama zako. Na Abrahamu inavyosemekana alikuwa firstborn. Unajua ukiwa firstborn wewe ndio unategemewa wapi? Nyumbani. Si zote ni wewe. Abrahamu, Mungu alipotaka kumbariki akasema hapana, nataka nikutenganishe. Nimekuchagua Abrahamu, toka wewe uende katika nchi ambayo mimi Mungu nitakuagiza wewe. Abrahamu hakuangalia mazingira, hakuangalia ndugu zake watamuelewaje.
Amina. Amen.
Na ndio maana kuna mtu hapo umeokoka, Bwana amekutenga, amekutenga. Usiumbishwe na kelele. Hata sisi walitupigia kelele ndugu zetu, hata sisi wazazi wetu walitupigia kelele, walisema umeacha dini yako, dini yako pendwa iliyotukuza, dini yako pendwa, unaacha dini unaenda kwa walokole. Lakini kwa sababu tulijua uokovu ni zaidi ya dini, tukaamua kumpenda Yesu, tukaamua kukaa kwa Yesu, tukaamua kuendelea na Yesu, tukaamua kupiga hatua na Yesu. Ndio leo natuona haikuwa rahisi tu. Tulipoanza kulikuwa kuna upinzani, lakini tulikaza mzuri, tukasema turudi nyuma, tunaenda mbele, tunampenda Mungu, tutashikamana na Mungu, tutaendelea mbele mpaka Bwana ametufikisha hapa tulipo.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu hakupewa tu heshima. Tazama, Ibrahimu hakupewa tu heshima, alimheshimu kwanza Mungu, alimthamini kwanza Mungu, alisema Mungu ni wa thamani kuliko chochote. Sikiliza, kuna wakati Mungu atavunja mapenzi ya mume wako, atataka mapenzi yake. Watu hawanielewi. Kuna wakati Mungu atavunja mapenzi ya mke wako, atataka mapenzi yake. Ndio maana kuyatimiza mapenzi ya Mungu kuna gharama, sio mchezo. Watu ambao wana mchezo na Mungu wanasema, sasa mimi nitafanya nini? Ndugu yangu, wanaomuelewa Mungu wako tayari kupoteza kila kitu ila wasimpoteze Mungu. Yakobo akakaa na wake zake, akagundua hawa wanawake wameniletea nyungu, akasema chagueni leo, mnabaki nyumbani kwangu au niwafukuze hapo.
Amen. Yes.
Wanawake wanamtazama, anasema hamuna adabu, mimi ninamwabudu Mungu niliye hai, Mungu wangu ni wa thamani kuliko nyinyi, nyinyi mnaweza mkaondoka, mimi nikabaki na Mungu. Akasema ondoeni miungu ya kigeni.
Amen.
Ndio maana anaitwa Mungu wa Yakobo.
Amen.
Usifikiri tu ni jina la kawaida, anaitwa Mungu wa Yakobo.
Amen.
Mungu wa nani? Wa Yakobo. Sio kawaida, alimpa heshima Mungu. Sio kama hivi tunavyocheka cheka sisi. Kwenye mambo ya Mungu kama hatujafikia kiwango cha kulipa gharama na kujihatarisha kwa ajili ya mambo ya Mungu, bado Mungu hataweka heshima kwenye mambo yetu. Ibrahimu akasema hapana, na mtii Mungu, akaondoka. Amemsotea Isaka miaka mingi. Mungu anampima tena Ibrahimu kwenye heshima ya utoaji. Alikuwa anatoa, sio kwamba alikuwa atoi, alikuwa anatoa. Sasa Mungu akaangalia Ibrahimu amekisotea kitu gani? Akasema amemsotea Isaka, na Isaka amempata uzeeni. Siku zake za kuzalisha, uwezo wa kuzalisha kama mwanaume ulikata, na uwezo wa Sara kuconceive kama mwanamke ulikata. Mungu anampima Ibrahimu baada ya Isaka kupatikana, anamwambia naomba unitolee Isaka sadaka.
Amina.
Ibrahimu alipima moyo wa Sara, hakumshirikisha Sara. Sikiliza, Mnaweza mkawa kwenye ndoa mko wawili, pima viwango vya sauti ya Mungu kumshirikisha mwenzako.
Amen. Amen.
Kuna mambo utahitaji uyafanye wewe kwa sababu wewe ndio umesikia sauti ya Bwana, uyafanye kwa ajili ya Bwana ili kwa ajili ya kutengeneza baraka kwenye familia yako, kwenye uzao wako.
Amen.
Upime viwango vya mwenzi wako. Usije ukasema ya kwamba Bwana ameniambia tutoe kiwanja fulani tuuze kwa ajili ya tupeleke sadaka kanisani, wakati mwenzako hata kutoa 10,000 kanisani hawezi. Mtapigana, mtagombana, itakuletea shida. Ibrahimu alimsikia Mungu yeye, akapima viwango vyake, akasema Bwana ninakutii.
Amen.
Akasema Bwana mimi ninakutii. Akamchukua Isaka akampeleka kwenye madhabahu ya Bwana pasipo wasiwasi. Mtoto wake Isaka anamuuliza, baba, baba, hivi tunaenda kutoa sadaka, lakini mwana mbuzi yuko wapi? Ibrahimu anampenda Mungu, Ibrahimu anamheshimu, anamwambia kijana wangu tulia, Bwana ataenda kujitwalia.
Amina.
Bwana ataenda kujitwalia.
Amen.
Wanafika pale, Ibrahimu anaandaa kuni, baadaye anamfunga Isaka. Isaka anamwambia baba, nini hiki? Anamwambia wewe ndiye sadaka
Amen.
aliyoitaka Bwana. Na Yesu na Mungu alipokuwa anapambana, alikuwa anatafuta ni sadaka gani italeta ukombozi kwa mwanadamu. Hata damu ya Isaka nayo haikuleta ukombozi kwa mwanadamu. Anasema hapana, Ibrahim, nimeshajua ya kwamba unanipenda.
Amen.
Ibrahim, nimeshajua ya kwamba unaniheshimu.
Amen.
Kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa.
Amina.
Ndio maana leo hii tunaishi kwa baraka ya Ibrahim, kwa sababu kuna mwanaume mmoja alimpa Mungu heshima.
Amen.
Ndio maana leo hii hauwezi kusema Mungu wa baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu Magesa. Hausemi hivyo. Maana unajua hata Mungu, hata wewe babako Magesa mwenyewe hajawa na neema ya Mungu. Unasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Amen.
Kwa nini usiseme Mungu wa babu yako? Wako watu ambao waliweka heshima Mungu na Mungu akawaheshimisha. Hao ni vielelezo vizuri na mfano mzuri wa kuigwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika yale mambo sita ambayo niliyataja mwanzo, naomba kwa leo tuangalie mawili tu. Jambo la kwanza nilitaja, Mungu anataka heshima ya kuishi maisha matakatifu. Jambo la pili nilitaja nikasema Mungu anataka heshima juu ya madhabahu, hekalu na nyumba yake. Mungu anataka heshima juu ya kuhani, mchungaji na mtumishi wake. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya utoaji wa sadaka. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya ibada na uendeshaji wa ibada. Mungu anataka heshima na uthamani juu ya utumishi na huduma ambayo Mungu amekupa. Sasa naomba tuangalie jambo la kwanza na la pili kwa leo. Jambo la kwanza na la pili kwa leo. Naomba tuangalie jambo la kwanza, tuangalie kuishi maisha matakatifu. Mungu anataka heshima kwa waamini.
Waishi maisha matakatifu. Mimi na wewe, Mungu anataka baada ya kumwamini, baada ya kuwa watu wake, anataka heshima kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu. Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi 11, ule mstari wa 40 na 45. Mstari wa 44 na 45. Mambo ya Walawi mstari wa 44 na 45. Mungu anasema hivi, tuanzie 43, sorry, tuanzie 43. Mungu anasema hivi: msifanye nafsi zenu kuwa chukizo kwa kitu chochote chenye kutambaa kitambaacho, wala msifanye nafsi zenu kuwa najisi kwa vitu hivyo, mkajipatia uchafu kwa hivyo. Mstari wa 44, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu chochote. Bwana anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sikiliza, swala la utakatifu kwa muamini sio swala la kuhitaji kuchungwa. Ni kila mtu baada ya kumwamini Yesu anatakiwa aanze kuishi maisha matakatifu. Anapoishi maisha matakatifu ni mlango wake wa baraka na Mungu kumheshimisha, sio swala la kuchungwa na mchungaji. Mbingu zinakutazama, macho ya Bwana anakuona kila mahali. Hata ukiwa kwenye chumba Mungu anakuona, mchungaji hajakuona, mpendwa mwenzako hajakuona. Unajua kuna wakati shetani anaweza akakuambia hivi, unajua shetani anaweza akakutengenezea kukuonyesha kwamba una akili katika kufanya dhambi kwa siri watu wasikutambue. Na ukajipa tiki kabisa kwamba hivi mimi ni konki. Ukisema kabisa kwamba mimi watu watakuwa wananibonya bonya, wanaume mimi nageuza tu nampa huyu mwanaume huyu pu, akigeuza ukitaka mwingine nampa pa, akitaka mwingine nampa pa, utakuwa sema mimi ni bingwa wa kutoa, alafu na tekniki zangu mimi bwana hawanioni. Nataka nikwambie Mithali sura ya 15 inasema macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mwema na mbaya. Macho ya mtu hayawezi yakafika uliko, lakini macho ya Mungu yapo na wewe. Mungu atusaidie. Kwa swala la utakatifu ni swala ambalo usitake kuchungwa na mwanadamu hawaye yote. Utake kujua ya kwamba Bwana ameniambia niwe mtakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu.
Amen. Amen.
Simu yako unaweza ukaandika uchafu saa 6, ukakutana na mchungaji pale ukafuta. Ukaandika uchafu muda huo, ukaandika meseji za kimapenzi za kuchati na mtu ukafuta, kwa sababu unaogopa mwenzako atashika simu atakuta meseji ya mpenzi wako. Acha ujinga, acha kumwogopa mtu. Usimwogope ambaye hana uwezo wa kuua, muogope ambaye ana uwezo wa kuua, ambaye anaitwa Bwana wa majeshi. Ndiyo maana kazi yangu mimi, mnaweza mkaniangalia mimi, kazi yangu ni kumfundisha mtu, ni kumfundisha mtu. Kama umelikataa neno, hautaweza kubadilika kwa vikao. Hata nikisikia ya kwamba njia zako hazimpendezi Mungu, kazi yangu mimi ni kuomba na kazi yangu ni kufundisha. Ukikataa kubadilika na maonyo ambayo yanatolewa kwenye madhabahu, nataka nikwambie, hatuna fimbo ya kuchapa. Kuna vitu vyako vitakwama, kwa sababu huyu Mungu anaagiza, anasema nanyi mtakuwa watakatifu.